Na mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, kama unavyoniona nipo mbele ya kontena kubwa, ila maswali yamebaki lukuki katika kichwa chako. Hili kontena limetoka wapi? Ndani mna nini? Na imedhaminiwa na kampuni gani? Mpenzi mtazamaji, nikwambie tu kwamba kontena hii imetoka katika kampuni ya ASAK Express, kampuni ambayo inasafirisha mizigo kutoka katika nchi za nje, yani huko Marekani na Canada, na kuileta katika nchi za Afrika ambayo ni Kongo, Burundi na Tanzania. Na leo tariki 17 mwezi Novemba 2022 katika mji wa Uvira mapya tena yameibuka, ambapo kampuni ya ASAK Express imeleta mizigo mingine kutoka huko nje ya nchi. Nikukumbushe tu kwamba tariki 6 mwezi wa 6 2022 katika mji wa Uvira haya haya tena yaliweza kutokea. Kontena nyingine kama hilo liliweza kufika katika mji wa Uvira na kuleta mizigo mingine kupitia kampuni ya ASAK Express ambayo inasimamiwa naye Bwana Dunia Dodoli. Ikiwa unahitaji kutuma mizigo yako kutoka nje ya nchi hadi kufika hapa nilipo mimi jijini Uvira au popote pale katika nchi ya Kongo, wasiliana na ASAK Express ili kwamba mizigo yako iweze kufika hapa. Wewe uliyeko nje ya nchi unataka kumtumia ndugu yako, sijui simu, sijui hata hiyo laptop, tumia kampuni ya ASAK Express ili kwamba uweze kupata vitu kutoka ASAK Express. Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, utapata vitu muhimu kutoka AC Company kupitia ASAK Express. Kamera yako tumia AC Company kupitia ASAK Express. Mpenzi mtazamaji, watu walioko hapa ni watu wanaosubiria mizigo yao. ASAK Express ni kampuni kubwa sana ambayo haitakuangusha, haitoweza kukufanya ulie machozi, lakini itakuridhisha kuanza mwanzo wa safari yao hadi kufika mwisho, na mzigo wako utamfikia yule ndugu yako ambaye unataka mzigo uweze kumfikia. Kontena ndio hiyo ambayo ipo nyuma yangu, na watu ni wengi hapa wanasubiria mizigo yao kutoka huko nje ya nchi. Hatujui kama mizigo imetokea katika nchi gani, lakini baada ya muda nitakwenda kukujuza yote, na kupitia hiyo tutakwenda kuongea na watu baadhi ambao wapo hapa kusubiria mizigo yao, na utasikia maoni yao kutokana na ASAK Express. Hii ASAK Express imedhaminiwa na imesimamiwa naye Dunia Dodoli. Kama unavyoona tayari kontena imeshafunguliwa, na kama kontena imefunguliwa, mizigo ya kwanza tayari imeshaanza kuondolewa. Kama ulituma mzigo wako katika kontena hii, kuwa na uhakika kwamba mzigo umefika kwa usalama kabisa ambao hauna vurugo. Endelea kufuatilia matukio yote ya kufunguliwa na kutolewa kwa mizigo ndani ya kontena hii, mpenzi mtazamaji wa AC Company TV.
Boksi mbalimbali zinaendelea kutolewa katika kontena hii. Usisahau kama hii ni ASAK Express, ni kampuni ambayo inasafirisha mizigo kutoka katika nchi za nje, yani huko Marekani, Canada, na kuzifikisha hadi katika bara la Afrika, hususan katika nchi ya Kongo, Burundi na Tanzania. Ndugu yangu uliyeko huko nje ya nchi, Marekani, Australia, Canada, ikiwa una vyombo ambavyo unataka kutumia watu walioko hapa Uvira au mahali popote nchini Kongo, usisite kuungana na kampuni ya ASAK Express ambayo inasimamiwa naye Bwana Dunia. Atakufasiria mambo mazuri sana na atafikisha mzigo wako bila maafa yoyote. Boksi kubwa limetolewa, mpenzi mtazamaji, angalia jinsi lilivyo kubwa du, lakini limefika vizuri sana bila maafa yoyote. Boksi zingine zinaendelea kutolewa, mpenzi mtazamaji wa AC Company TV.
Papa Jerome, Jerome, Jerome kwa Jerome, Jerome. Papa Jerome kwa.
Vitu vinatolewa kwenye kontena ambayo ipo kwenye gari, na hapa nilipo ni katika store ambayo ni kontena ya kuwekea vitu. Yeyote aliyetumiwa mzigo atafika sehemu hapa ili kuchukua mzigo wake. Usahau kama hii ni kampuni ya ASAK Express inayosimamiwa naye Dunia Dodoli kutoka huko Marekani, lakini kwa sasa yupo hapa Uvira na utakwenda kumuona baada ya muda. Usahau kama ni watu wa bara la Marekani ndio wametuma hivi vitu, ikiwamo Kentucky na huko Buffalo, New York na nchi nyingine mbalimbali za huko Marekani, ndio watu wametuma mizigo yao katika kontena hii kupitia kampuni ya ASAK Express inayosimamiwa naye Bwana Dunia Dodoli. Mpenzi mtazamaji, boxes zinaendelea kutolewa tu katika kontena hiyo. Ni kampuni ya ASAK Express inayosimamiwa naye Bwana Dunia Dodoli. Mizigo ni mingi sana na watu wanaobeba mizigo ni wengi. Usahau kama hii ni AC Company TV, chaguo la wengi. Mambo ni motomoto kwenye AC Company. Endelea kufuatilia jinsi watu wanavyoshusha mizigo, mizigo mizito sana. Na wewe uliyeko nje ya nchi ya Kongo, ikiwa unatamani kumtumia ndugu yako, sijui chombo cha mziki, sijui pipa kama na hili, sijui begi kama lile ambalo limejaa mavazi na manguo mengi kibao, usisite kuwasiliana na kampuni ya ASAK Express ambayo inasimamiwa naye Bwana Dunia Dodoli. Atakupa maelekezo mazuri na mzigo wako utafika bila papara na bila hiana yoyote.
Mapipa ya kila aina yanaendelea kutolewa huku pilikapilika za kutoa mizigo katika kontena kutoka huko nchi za Marekani imefika na kuanza kufunguliwa. Hapa ni sehemu ambako pilikapilika hizo zinaendelea. Usahau kama kampuni ambayo imeleta hii mizigo ni ASAK Express ambayo inasimamiwa naye Bwana Dunia Dodoli. Mizigo ni mengi sana. Boxi sijui za aina gani hizi ambazo zinatolewa humu ndani na mapipa kama mengi hivi, mapipa ya kila aina yanaendelea kutolewa. Hao unaowaona ni watu ambao wanapakua mizigo kutoka katika kontena hiyo. Maboksi mengi, maboksi ya kila aina, sijui mna manguo, sijui mna nini humo, viatu, vitu kibao vimo ndani. Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, utashuhudia kila kitu ambacho kitatolewa katika kontena hii. Endelea kuungana nasi mwanzo mwenga mwanzo mwisho ili kwamba uweze kupata uondo kutoka ASAK Express. Katika watu waliopokea mizigo kutoka kwenye kontena hii tuna mzee hapa. Mzee jambo, unaweza ukajitambulisha?
Jambo, mimi kwa jina naitwa Nuru Wai Lulonga, natoka Fizi.
Tumeona upo hapa na umepokea mzigo wako. Mzigo umetoka wapi?
Huu mzigo umetoka Marekani, umetumwa na mdogo wangu anayeitwa Ije Kiochi, umefika hapa Uvira ndio nimeupokelea.
Umejisikiaje kupokea mzigo wako?
Antuka najisikia faraja sana kupokea huu mzigo kwa sababu ni miezi miwili niko na usubiria kwa hamu, kwa leo sasa naupokea, nasikia faraja kubwa sana.
Na unamwambia nini mtu ambaye alikutumia mzigo huu?
Ninamwambia kwamba mzigo ambao alioutuma umenifikia kwa leo, na hivi napanda nao leo kwa leo hivi nitaenda kulala Baraka. Asante, nashukuru sana.
Tunakushukuru mzee.
Asante sana, nashukuru sana.
Hata pia mzee naye pia amehusika katika kushusha mizigo. Huyu jamani shujaa sana mzee wangu. Usisahau kama huyo ndiye Dunia Dodoli kutoka huko Marekani. Sasa yupo hapa Afrika katika nchi ya Kongo, hususan nchini Uvira. Naye pia anahusika katika kushusha mizigo kutoka kwenye kontena. Usisahau kama huyo ndiye msimamizi wa kampuni ya ASAK Express kutoka huko Marekani. Anashirikiana na vijana ambao wanashusha mizigo. Huyu jamaa kwa kweli ni shujaa wa haya mambo. Usahau kama yeye ndiye aliyepakiza kontena yeye mwenyewe huko Marekani, na leo tena anahusika katika kushusha mizigo kwenye kontena. Jamaa mimi nampa big up sana, yani namvulia kofia, nampa nyota 5 zake hizo, hana budi kuzipewa kabisa. Na wewe ndugu yangu uliyeko huko nje ya nchi, ikiwa unahitaji kutuma mzigo wako, usisite kuwasiliana na huyu jamaa Dunia Dodoli kutoka katika kampuni ya ASAK Express. Jamani, jaribu hata kututumia hata na AC Company kamera moja, tumia na sisi hata hiyo nini, hata screen flat kama na hii ambazo zimetolewa hapo. Tupo kwenye pilika pilika, ona mzee jinsi anavyokuja na mzigo huo mzito sana. Da, mzee ni shujaa kabisa. Mzee anafanya kazi zaidi ya kawaida. Mzee anafanya kazi hata zaidi ya vijana walioko hapa. Huyu mzee ni hujambo mzee?
Jambo bwana, habari yenu?
Salama, tungetamani kujua hata jina lako.
Jina langu ni Dunia Dodoli.
Asante sana. Tunaona hapo kwenye pilika pilika za kubeba mizigo. Kwa nini umeamua kubeba mizigo wewe mwenyewe?
Kwa ukiona mimi nimepakiza container hii karibia yote peke yangu. Kwa hiyo nikifika hapa kwa nini nishinde kupakua?
Na katika hii container kuna nini kama vile mizigo?
Sana sana kuna vitu vya watu ambao wana huruma, ambao wako Marekani, wanataka kusaidia ndugu zao huku, ndio wametuma vitu vingi ambavyo unaona hapa. Zikiwa nguo, viatu, chakula ndio kimo ndani hapa.
Ni state gani ambazo zimeleta mizigo kupitia ASAK Express?
State ni nyingi zimeleta mizigo, lakini tuna state ya Tennessee ileta mizigo, tuna state ya Kentucky kupitia mzee Luangela hapo Ikochi imeleta mizigo, tuna state ya Cleveland, Ohio imeleta mizigo, tuna state ya Vermont imeleta mizigo, tuna state ya North Carolina imeleta mizigo. Kwa hiyo state ni nyingi zimeleta mizigo hapa.
Mzee, sisi ni AC Company TV.
Ndio.
Na huko nje ya nchi kuna watu ambao wana vifaa vingi.
Ndio.
Wanawezaje kutufikishia hivyo vitu kupitia wewe?
Ndio, kwa ni rahisi sana. Nina namba ya simu ambayo ni 716-348-2561. 716-348-2561. 716, au kama uko nje unatia plus 1 716 348 2561. Ukipiga hiyo namba ya simu utanipata mimi Dunia, na masteti yote nina watu wangu ambao wanafanya hizo kazi au wenye wanashirikiana na ASAK Express. Siko peke yangu, tuko timu kubwa.
Tariki 6 za mwezi wa 6 kwa mwaka huu Ulikuwa tena hapa na mzigo mwingine kama na huu, na leo tariki 17 mwezi Novemba upo tena hapa na mzigo mwingine. Kuna kingine ambacho kimebaki huko?
Ndiyo, container kuna hiyo iko njiani, itafika mwezi wa 12. Mazumuni yetu ni kuleta container 5 au 6 kwa mwaka. Lakini mwaka huu tumefanikiwa kufanya container 3 na ni nzuri sana, ninajua kama tumeenda vizuri, lakini kufika mwaka kesho tutakuwa na container 6. Mazumuni yetu ni watu ambao wako Marekani, vitu vyao vifike hapa kusaidia wandugu. Kwa hiyo wandugu nao wajisikia kama tunachangia nao matatizo ambayo wanapitia.
Sasa hao wote watu ambao wanatuma mizigo yao kutoka huko nje za nchi na kuyafikisha hapa, unawaambia nini kama message yako?
Tulifikiri haitawezekana, lakini nafikiri AC Company TV wako mashujaa na wako wa ushuhuda, wanashuhudia hii kazi tunafanya hapa. Hatukuanza leo, ni kazi na siku nyingi, lakini watu wako nafikiri itawezekana, itawezekana. Sasa hivi tunatoka kwa container moja kwa mwaka, tunakuwa kwa container 3, tutaingia kwa 4. Hii hapa ni container yangu ya 14 kufikisha hapa nchini Uvira, ya 14. Watu mara nyingi Marekani hawaamini, lakini nawaambia kupitia AC Company TV nafikiri wataona maajabu hiyo yanafanyika hapa, vitu vinateremka vinafikia wenye navyo. Mliona watu walikuja kupokea vitu hapa, na si hatuishie hapo. Hivi tunaenda kupakia container moja California, Boise Idaho utapokea nyingine, Arizona huko ndakuwa huko, na Dallas Texas, kwa sababu hii hapa imetoka kwenye East of USA, ni kama hapo hiyo state ambazo nilizohesabu. Kwa hiyo sasa tunaenda upande wa chini na tunaenda Australia pia. Tutafanya Australia na mazumuni yetu ni kufanya Canada. Tumeshafungua branch iko pale Sherbrooke ambako kwa mzee Dunia hapo na Luundu Dunia na Emmanuel Dunia, branch yetu iko hapo Canada Sherbrooke, na ndio ili kuanzia hii kampuni ya ASAK Express, lakini tumerudi tena huko kufanya kazi. Kwa hiyo ni kutanua, tunataka tuhakikishe Uingereza wapi, karibia nchi nzima ya Ulaya imeleta watu huku, Marekani imeleta vitu huku, tusaidie watu, tushanje hii hali iko hapa ya njaa.
Tunakushukuru sana mzee.
Asante sana na nyinyi, nawashukuru AC Company TV. Kila wakati nikifika hapa hamkose kushirikiana na sisi. Hiyo ni kuonesha kama nyinyi ni wazalendo na mnataka kufahamisha ulimwengu nini kinachotembea.
Shukran.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, huyo alikuwa ni msimamizi wa kampuni ASAK Express, ni Bwana Dunia Dodoli. Kama ulivyomsikia, ni vitu vingi ambavyo vinatolewa huko nchi za Marekani hadi kufikishwa hapa Uvira. Sisi ni AC Company, tunahitaji support yako, tunahitaji kupata vitu kutoka kwako. Kwa nini usimtumie kwa namba hizo alizokupatia mpenzi mtazamaji? Tunahitaji hata kupata kamera, tunahitaji kupata hata microphone kama hii unayoniona nayo hapa. Tunahitaji kupata hata stand za microphone. Tunahitaji kupata vitu vingi ili kwamba tuweze kuboresha vitu na tuweze kukufikishia hivyo vitu hapo ulipo popote kwa muda wote ambao utakaohitaji. Kwa hiyo ungana nasi utusapoti katika hali na mali ili kwamba tuweze kukuletea vitu adimu ambavyo hutoweza kuipata popote. Katika watu waliopokea mizigo yao tunaye huyu dada hapa. Hujambo dada?
Jambo sana.
Sijui unaitwa nani?
Esperance Mlaganinwa,
Tumeona umepokea mizigo yako yote, ni kweli?
ndio
Na hii mizigo imetoka wapi?
tumetoka USA.
Na mtu aliyetuma hii mizigo ni nani?
Kipene Tabu Jacqueline.
Wow, una lipi la kumwambia kama shukrani?
Ninasema asante sana kwa ndugu yangu kwa maana amenitendea jambo vema, nimepata mzigo ambaye amenitumia. Vraiment Mungu amubariki, amuzidishie.
Na wale wengine ambao wanaweza wakafanya kama yeye, unawaambia nini?
Vraiment wasichoke, waendelee kuwasaidia wandugu zao na kuwatumia mizigo kwa hii Agence Express ambayo kunatufikishia mizigo bila itilafu yoyote.
Umesema anaitwa nani vile aliyekutumia mzigo?
Kipene Tabu.
Asante sana. Kipe na Tabu, tayari mzigo wako uliomtumia ndugu yako umefika vizuri sana bila hiana na bila lawama yoyote. Usichoke kutuma mizigo kwa maana anahitaji kupata mizigo kutoka kwako. Na hata pia nasi AC Company, jaribu hata kututumia hata sabuni kidogo tukaosha hata hizi nguo ambazo tunavaa kwa ajili ya kazi, na usisite hata kututumia na vitu vingine vikubwa vikubwa, ili kwamba tukue kila mara tuwe tunakuletea vitu kama na hivi kila utakapohitaji. Asante sana mzee. Tunaona tofauti na manguo, kuna mifuko ya chakula ambayo inatoka kwenye container.
Ndio.
Hii mifuko ni ya nini?
Mifuko hii ni ya chakula kama unga, mchele, maharage, ni vitu ambavyo Wasamaria wema wametumia ndugu zao kutoka Marekani. Wale ambao wanajua kuna njaa wanataka kusaidia kulingana na njaa ambayo iko huku. Ndio mnaona hapa kuna unga wa ngano na kuna unga wa mchele na kuna nini, kuna maharage, ndio vyote viko hapo na mafuta.
Na chakula hiki kimetoka kwenye state gani huko?
State mbalimbali, Vermont walituma chakula, Kentucky walituma chakula, Iowa walituma chakula, Ohio walituma chakula, Buffalo New York walituma chakula, kinatoka state mbalimbali.
Na hapa jijini Uvira kinakwenda sehemu gani hapa nchini Kongo?
Usishangae kuna chakula kinaenda Nyarugusu hapa.
Kitatoka tena hapa kinarudi kwenda Nyarugusu. Hapa kuna chakula kinaenda Baraka, Onde. Kuna chakula kinaenda Fizi, hapa hapo kunaona. Kuna chakula kinaenda Goma, hapa hapo kunaona. Kuna chakula kinaenda Bukavu, hapa hapo kunaona. Kwa hivyo inaenda sehemu mbalimbali. Kigoma kinatoka tena hapa, mchele utatoka Ulaya unakuja hapo unaenda Kigoma. Kwa hiyo ni sehemu mbalimbali ambazo chakula hiki kinaenda.
Tofauti na chakula, kuna kitu kingine ambacho kinahitajika kuliwa ambacho kitatoka humo ndani?
Ndio, tofauti na chakula hamna kitu kingine. Nafikiri ni hivyo tu. Ukisema chakula na ndio hiyo ambayo inakuja hapa ni vyakula kabisa.
Hamna hata mafuta sijui nini.
Mafuta yamo, na kwa sababu ni kitu ambacho kinacho chakula mafuta pia. Kwa hiyo mafuta yamo ndani, mafuta ya kupikia.
Huu ni muda wa watu kuchukua mizigo yao, na hapa tunaye baba ambaye tayari ameshapokea mzigo wake. Jambo baba.
Jambo jambo, mimi naitwa Berni Bekene Mlenga.
Sijui unaitwa nani? Aha, tumeona umepokea mzigo wako. Huu mzigo umetoka wapi?
Huu mzigo unatoka Itazini
Kwa nani?
kwa ndugu Ekochi Lwangela.
Umejisikiaje baada ya kupokea mzigo kutoka kwa ndugu Ekochi Bulangela?
Oh, nafurahi sana kwa sababu nimeungoja muda mrefu sana, niko na usubiria huu mzigo, na kuna baadhi ya watu wenyewe watapokea huu mzigo, wakati tutaugawa watu wote watafurahi.
Na alichokituma humo ndani ni nini haswa?
Kuna vitu vya nyumbani zaidi mtamanguo, kuna viato, kuna mashapo, kuna masahani, yani vitu vingi vingi tu vya nyumbani vimo ndani.
Unamwambia nini ndugu Ekochi Lwangela?
Ewa, azidi kuwa na hii moyo ya kusaidia watu kwa Afrika, kwa maana ametuma huu mzigo ni kwa kusaidia wasiojiweza naye. Yani azidi kuwa na hii roho kunjufu ya kusaidia watu, atapata maradufu.
Na wale wengine ambao wanaweza kuungana naye katika hii hatua unawaambia nini?
Hao wenyewe wanaungana naye kweli, umoja ni nguvu. Wote wakitenda kwa umoja, yani watafanya kitu kizuri sana. Wakishikamana, yani watafanya kitu kizuri sana. Kwa hiyo washikamane kwa kuzidi kusaidia watu hapa Afrika.
Tunakushukuru sana ndugu Begen.
Asante sana.
Wote waliokuwa hapa kuchukua mizigo yao, kila mmoja amepata mzigo wake na ameridhishwa na kuchukuliwa kwa mzigo kutoka huko ulikotoka hadi kufika sehemu hii. Hii ndiyo njia pekee ya wewe kutuma mzigo wako na ufike kwa usalama. Kampuni ya ASAK Express inayosimamiwa naye Bwana Dunia Dodoli imefikisha mzigo wako salama. Hii ni AC Company TV, chaguo la wengi. Mimi ni Faraja Masa Raja Le Prince, na upande wa kamera ni yeye Abema Charles.